Tufani zatulizwa mbele zake, hata mapepo yanakimbia. Ndiye yule mtuliza bahari, awezaye kuamuru na ikawa. Matendo yake ya ajabu yanajulikana, ni Yesu Bwana. Matendo yake ya ajabu yanajulikana, ni Yesu Bwana. Nani huyu ambaye dhoruba zatulizwa, tufani zatulizwa mbele zake, hata mapepo yanakimbia? Ndiye yule mtuliza bahari, awezaye kuamuru na ikawa. Matendo yake ya ajabu yanajulikana, ni Yesu Bwana. Matendo yake ya ajabu yanajulikana, ni Yesu Bwana. Nayaweza mambo yote katika yeye, katika yeye anitiaye nguvu. Sitaogopa kitu chochote mimi, nitamuita Bwana anisaidie. Nayaweza mambo yote katika yeye, katika yeye anitiaye nguvu. Sitaogopa kitu chochote mimi, nitamuita Bwana anisaidie. Bwana, Bwana, yeye ni ngome, tena ni kimbilio kwa watu wote. Kama yule kiwete kando ya birika, Yesu kaponya akaondoka. Bwana, Bwana, yeye ni ngome, tena ni kimbilio kwa watu wote. Kama kipofu, kipofu Bartimayo, Yesu kaponya akaondoka. Kama Eliya alivyomwita Mungu katika mlima wa Karmeli, Mungu kashuka kama moto kuteketeza madhabahu miungu ya Ashera. Ikajulikana Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli asiyeshindwa. Ndiyo maana twanena habari zake kwamba twayaweza yote katika yeye. Kama Eliya alivyomwita Mungu katika mlima wa Karmeli, Mungu kashuka kama moto kuteketeza madhabahu miungu ya Ashera. Ikajulikana Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli asiyeshindwa. Ndiyo maana twanena habari zake kwamba twayaweza yote katika yeye. Hata nawe ndugu unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Usiogope kitu chochote ndugu, mwite Bwana akusaidie. Hata nawe ndugu unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Usiogope kitu chochote ndugu, mwite Bwana akusaidie. Bwana, Bwana, yeye ni ngome, tena ni kimbilio kwa watu wote. Kama yule kiwete kando ya birika, Yesu kaponya akaondoka. Bwana, Bwana, yeye ni ngome, tena ni kimbilio kwa watu wote. Kama kipofu, kipofu Bartimayo, Yesu kaponya akaondoka. Kama Eliya alivyomwita Mungu katika mlima wa Karmeli, Mungu kashuka kama moto kuteketeza madhabahu miungu ya Ashera. Ikajulikana Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli asiyeshindwa. Ndiyo maana twanena habari zake kwamba twayaweza yote katika yeye. Kama Eliya alivyomwita Mungu katika mlima wa Karmeli, Mungu kashuka kama moto kuteketeza madhabahu miungu ya Ashera. Ikajulikana Mungu wa Eliya
17 fungu la kwanza na kuendelea. Mahubiri haya yatakuwa yanapatikana kwenye channel YouTube inayoitwa Maotola TV. Kwa hiyo hakikisha unaingia Maotola TV na una subscribe. Wafalme wa Kwanza 17 fungu la kwanza na kuendelea, anasema basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi. Maana yake huyo Eliya alikuwa anaishi Gileadi, lakini alikuwa ni mgeni, akuzaliwa Gileadi. Akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Kwa nini Eliya anaposema mvua haitanyesha anasema kwa neno langu, sio kwa neno la Bwana? Anasema kwa neno langu kwa sababu mtu yoyote ambaye Roho Mtakatifu yupo ndani yake na anafanya kazi ya Mungu. Ukisoma Kutoka 7:3, Musa anatumwa kwa Farao, na Biblia inasema na kufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Maana yake mwanadamu anaweza akapewa hadhi ya umalaika, hadhi ya kuwa kama Mungu anapofanya kazi ya Mungu. Na ndio maana mwanakwaya hapa anaimba, watu wanalia, lakini yule yule mtu ukawa unaongea naye halii. Kitu gani kinachomliza hapa? Ni kwa sababu mwanakwaya aliyejidedicate akawa hapa mbele, mhubiri aliyejidedicate akawa hapa mbele, anapohubiri watu wanalia, ni kwa sababu anaongea kwa niaba ya Mungu. Na ndio maana Eliya anasema kwa neno langu, maana yake nina nguvu. Ukisoma Agano Jipya anasema ashikae neno la Bwana, Roho ataingia ndani yake, Baba ataingia ndani yake, na Mwana ataingia ndani yake. Maana yake unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, Baba anaweka makao, Yesu anaweka makao, Roho Mtakatifu anaweka makao. Hivyo unaweza ukatamka lolote la baraka likatokea na lolote la laana likatokea. Bwana anahitaji watu ambao wanazungumza kwa maneno yao wakiwa wanasindikizwa na nguvu za Roho wa Mungu. Eliya anamwambia Ahabu, kwa neno langu. Maana yake unaniona mimi kama Eliya, ndani yangu kuna full package, Holy Spirit, Father and Son. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Jordan. Mungu alijua baada ya hii laana atatafutwa Eliya ili aweze kuchinjwa. Manabii wa Baali ni manabii waliokuwa wanachinja watu bila aibu, walikuwa waogopi damu ya mtu. Na ndio maana Bwana anasema usiende tena Gileadi, usiende tena ulikotokea, wewe nenda kijito cha Kerithi kilichokabili Jordan. Eliya anabadilishiwa diversion. Alitokea mashariki, anaambiwa sasa akajifiche kaskazini. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama Bwana alivyosema. Bwana kwa kuwa alikwenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kilichokabili Jordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Funga Biblia yako. Hakuna nabii aliyekuwa maarufu kama Eliya. Hakuna nabii aliyekuwa na nguvu kama Eliya. Ndio maana kwenye mlima wa Transfiguration, mlima wa mng'ao, anatokea Musa na Eliya.
Musa akiwakilisha Torati, sheria. Eliya akiwakilisha manabii. Wana wa Israeli waliamini Yesu ni Eliya, waliamini Yesu ni Eliya mpya aliyekuja. Eliya alisimama kama nabii wa Bwana kipindi ambapo wana wa Israeli walitakiwa kusimama katika haki. Wafalme kadhaa waliishi baada ya Suleimani, lakini Rehoboamu alichukua makabila 10 na Yeroboamu alichukua makabila 2. Ahabu alitawala kwa miaka zaidi ya 16. Hivyo wana wa Israeli kwa miaka 44 walikuwa chini ya wafalme wasio na hofu ya Mungu. Wafalme hao kwa miaka 44 walisababisha wana wa Israeli wamsahau Mwenyezi Mungu. Na ndipo Mungu akamtuma Eliya kwenda kwa Ahabu. Eliya anakwenda kipindi cha Ahabu. Ahabu alikwenda kuoa mwanamke mataifa aliyekuwa anaishi Sidon. Huyu mwanamke Yezebel alikuwa akiabudu miungu ya kila namna, na Ahabu akasahau neno la Mungu linalosema usifungiwe nira na wasioamini, akaenda kumuoa Yezebel. Katika kipindi chote cha wafalme, Mungu alituma manabii wake, watumishi wake kutoa maonyo dhidi ya wafalme wa Israeli, lakini hawakusikiliza yale maonyo na waliendelea kufanya yaliyo machukizo kwa Bwana. Na kwa sababu waliendelea kufanya yaliyo machukizo kwa Bwana, Mungu akamuinua Eliya. Safari hii sio kuwaonya, kutangaza hukumu ya mvua kutokunyesha kwa miaka 3 wala umande. Bwana alichoka. Alipochoka wakati wa Nuhu, gharika ilikuja. Alipochoka wakati wa Sodoma na Gomora, moto ulishuka ukala nchi. Baada ya Ahabu kufanya makosa, Mungu akatangaza hukumu kwa wana wa Israeli, na anayekwenda kutangaza hukumu ni Eliya. Kwa nini Eliya anaitwa nabii mkuu? Alitumwa kwenda ikulu kutangaza hukumu, ili hali manabii wanachinjwa. Ahabu alikuwa anaishi mji wa Samaria. Mji wa Samaria ni kilomita 104 kutoka Yerusalemu. Zamani paliitwa Shekemu. Ahabu alimuoa mwanamke mpagani aliyeitwa Yezebeli. Dhambi za Samaria. Walianzisha madhabahu Samaria na wakaacha kwenda Yerusalemu kufanya ibada. Dhambi ya pili, walitengeneza mungu mbadala badala ya Mungu wa mbinguni. Dhambi ya tatu, walifanya ushenzi kuliko mfalme yoyote yule, Ahabu na Yezebeli, ushenzi kuliko mfalme yoyote yule. Alitumiwa maonyo mengi, akawaua waliotumwa. Aliua manabii. Hata Naboti alipotumwa kumuonya Ahabu aliuawa. Alipokonya wake za watu kwa nguvu na akatembea nao. Alichezea neema Ahabu, yeye na mke wake walichezea neema. Eliya atumwa. Hatujui wazazi wa Eliya. Biblia haijataja wazazi wake, ile inataja ukoo wake. Alikuwa Mtishbi. Eliya alikuwa na chuo ambacho alisoma nacho akijatajwa. Alikuwa Mtishbi. Hawa Watishbi walikuwa ni wa mataifa wasiomjua Mungu walioishi Gileadi, lakini katikati ya wa mataifa wasiomjua Mungu alipatikana Eliya mwenyeji wa Gileadi. Hata kule Gileadi hawakumjua Mungu, lakini katikati yao Mungu anamsimamisha Eliya. Hapo ndipo Bwana alipopata nabii, sehemu ambayo haikutabiriwa. Imetajwa jina, ametoka ukoo wa Watishbi. Watishbi maana yake ni wageni. Ametokea eneo la Gileadi. Gileadi maana yake shahidi, na jina Eliya maana wake Yawe ni nguvu yangu. Yawe is my power, Mungu ni nguvu yangu. Maana yake alitokea Tishbi, maana yake wageni. Tishbi ilikuwa Gileadi, maana yake shahidi. Eliya maana yake Mungu ni nguvu yangu, maana yake alikuwa ni mgeni Aliye shahidi wa Mungu, ambaye nguvu za Mungu zipo ndani yake. Gileadi ilikuwa karibu na eneo ambalo pepo waliingia nguruwe wakateketea katika bahari. Eliya aliishi milimani juu kabisa Gileadi. Gileadi ipo mashariki mwa mto Jordan. Eliya alikuwa ni mfalme mwenye imani, mtu wa maombi, alikuwa mtu wa shamba. Kama leo kuwaleta Wamang'ati kuwa nabii ama kumleta Mbarbari kuonya kuhusu nchi. Eliya aliitwa mtu wa shamba. Watu wa Gileadi hawakujua kuvaa. Watu wa Gileadi walitembea pekupeku. Chakula chao kilikuwa tofauti na watu wa tauni. Watu wa Gileadi hawakuwa na elimu. Hapo hapo Mungu anampata nabii. Huyu nabii aliishi mashariki, alikuwa nabii mashuhuri kuliko wote. Alitegemewa na Wayahudi kuwa angekuja kabla ya Yesu. Mavazi yake yalikuwa ya ngozi. Aliitwa kufanya matengenezo, na alipoitwa kwenda kuongea na Ahabu, alivuka vijiji na vijito vya maji, alivuka vilima na mabonde. Matukio. Mji wa Samaria ni miongoni mwa ngome zilizokuwa very strong, ngome zilizokuwa na nguvu sana. Mji wa Samaria ulikuwa na kuta nne, na hizi kuta zilijengwa kuta moja baada ya mwingine, ni hapa mpaka kwenye ule ukuta. Lakini ukuta huu ndio ambao ukiangalia vitabu mbalimbali katika Agano la Kale, hapa Samaria alipoishi Ahabu na Yezebeli, ndiyo ikulu iliyokuwa inalindwa kuliko Yeriko, ndiyo ikulu iliyokuwa inalindwa kuliko Ai, ndiyo sehemu iliyokuwa inalindwa kuliko Yerusalemu. Sasa katika mji wa Samaria pana geti kuu ambalo ndani kuna watu wanaishi. Miji ya zamani kama hii Tarime yote ina geti, alafu kwa mkuu wa Tarime pia pana mageti. Sasa kuna geti moja ili uingie Samaria. Pale palikuwa na askari 200, na katika askari 200, 60 walikuwa ni masniper walenga shabaha, 60 walikuwa ni wapiga mabomu, na hao wengine ni kikosi cha kutuliza vurugu, wacheza karate. Walikuwa wanakaa kwenye geti la Samaria. Haruhusiwi mtu asiye Msamaria kuingia pale mpaka kwa ruhusa ya Ahabu. Sasa ukitoka kwenye ile geti ya Samaria, ndani ya Samaria kuna mageti mengine manne, na kila geti linalindwa na askari 60. Geti la kwanza askari 60, likavuka geti la pili askari 60, geti la tatu askari 60 na la nne. Ukishamaliza mlango wa kuingilia ikulu ya Yezebeli na Ahabu pia pana askari 60. Ukiingia sebleni kwake pana mabodyguard. Eliya anatumwa aende kwenye hiyo ikulu inayochuna ngozi za manabii, inayoua manabii, inayochemsha manabii kwenye pipa. Na huyo Eliya anatolewa kijijini. Eliya akaanza safari kwa imani, akavuka milima na mabonde akienda kutoa agizo. Hakuhofu yale mageti, hakuhofu yale askari, maana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walikuwa ndani yake. Alitumwa kazi ya Bwana. Unapoenda kuifanya kazi ya Bwana, hauifanyi kwa nguvu zako, anaifanya yeye mwenyewe. Imba kwa juhudi, hubiri kwa juhudi, omba kwa juhudi, shuhudia kwa juhudi. Anayefanya sio wewe, ni Mungu ndani yako. Eliya akaondoka kwa ujasiri. Sijui alipiteje piteje geti la kwanza, maana ilikuwa sio rahisi mtu toka mbali akapita, akapita geti la pili, akapita la tatu, akapita la nne, la tano, akaingia mlango wa ikulu. Ilikuwa ni usiku, akaenda mpaka chumbani. Alipofika chumbani akakuta Yezebeli na Ahabu wamelala. Akasema, sikilizeni, kwa neno la Bwana ninayesimama mbele yake, mvua haitanyesha miaka mitatu wala umande. Alafu Eliya akatoka. Akatoka geti la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Alipovuka tena nje, Bwana akasema, ese watakuua. Kwa hiyo ondoka, nenda kaskazini, kajifiche kwenye kijito Kericho, huko tamwagiza kunguru, kajifiche maana watakutafuta. Ngoja nikwambie, Ahabu aliponyanyua simu akapiga kwa mlinzi mkuu, mkuu wa protocol kama huyu hapa, akamwambia, bwana, kuna mtu amepita na Wakasema mbona hatujaona mtu mzee? Mzee umeanza kuchanganyikiwa, hatujaona mtu. Eliya alikuwa ameshaenda kujificha, na ndipo ikagundulika Eliya ameingia kwenye mageti yote matano. Asubuhi ya leo geti la kwanza lilikuwa na walinzi, Eliya alipita, Mungu aliwapiga upofu. Geti la pili lilikuwa na walinzi, Eliya alipita, Mungu aliwapiga upofu. Geti la tatu, la nne, geti la tano, Eliya akaingia. Asubuhi ya leo ninaona watu ambao wana mageti mengi katika maisha yao. Wengine wana mageti ya ndoa yamefungwa, wengine wana mageti ya kilimo yamefungwa, wengine mageti ya kutenda dhambi yamefungwa, wengine mageti ya biashara zao yamefungwa, wengine mageti ya miradi yao imefungwa, wengine mageti ya mikopo yamefungwa. Mageti, mageti, kila mmoja na mageti yake. Katika somo la leo mageti yote yatafunguka, na wewe ni Eliya, utapita geti la kwanza la uchumi, utapita geti la pili la maradhi, utapita geti la tatu la familia, utapita geti lingine la mikopo, la kudaiwa, la ndoa, la maumivu. Wewe ni Eliya, umetumwa na Bwana kuvuka mageti na si mageti kukuzuia. This is a gospel. Hii ni injili inayoponya mataifa. Lazima katika makambi haya mageti yafunguke. Sikuona katika Biblia mahala popote walinzi walipofungua mageti, ila ninachojua kwa nguvu za Bwana walipigwa upofu na malaika wa Bwana wakafungua geti. Mungu anafanya kazi na watoto wake ili mageti yafunguke. Kubali Roho Mtakatifu awe ndani yako ili mageti yafunguke. Kubali kuifanya kazi ya Bwana. Ninajua kuna wanakwaya na washiriki waliopiga kambi katika kambi hili hawaelewi future za uchumi wao, hawaelewi future za familia zao. Hata Jumatatu wakirudi hawaelewi mambo yatakuweje. Mungu anafanya kazi na waliokubali kufanya kazi, msihofu, endeleeni kuhudhuria makambi. Mkishamaliza mtakuta mageti yote, mtakuta mageti yote, mtakuta mageti yote yamefunguliwa. Wewe ni Eliya wa leo. Ndipo Eliya Bwana akamwambia nenda kaskazini. Ungekuwa Eliya, maana in fact eneo ambalo Eliya aliambiwa akajifiche lipo ndani ya Samaria, karibu na Samaria. Ungelikuwa wewe ungesema kule kwetu Bushi Gilead kuna vichaka vingi, nimekulia huko Mungu, nafahamu mapango mengi, huko ndiko nikajificha. Mungu akamwambia hapana, nenda kaskazini. Eliya akatii, akaenda kaskazini. Wakati Ahabu anamtafuta kuelekea Tishbi, Eliya alikuwa anakwenda eneo lingine. Kwa nini Eliya hakukamatwa? Alitembea kwa kanuni ya mbingu. Unapotembea kwa kanuni ya mbingu, yule msengenyaji hawezi kukupata. Unapotembea kwa kanuni ya mbingu, yule mchawi hawezi kupata. Unapotembea kanuni ya mbingu, yule shetani hawezi kupata. Wakati shetani akienda kulia, wewe utaenda kushoto, maana kanuni ya Mungu inakuongoza. Anayetembea kwa kanuni ya Mungu akikorofishwa ajibu. Anayetembea kanuni ya Mungu akichokozwa achokozeki. Anayetembea kanuni ya Mungu hata akifanywa jambo baya anamwachia Mungu. Wanaotembea kwa kanuni ya Mungu wanatembea na ulinzi wa malaika. Usisumbuliwe na watu wasiotembea kwa kanuni ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Wazee, Wafalme na Manabii, ukurasa wa 9 sura ya 60, anasema Bwana alimtangulia Eliya ili kumtayarishia njia yake nabii. Aliagizwa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi, utakunywa maji yale, nami nimeagiza kunguru wakulishe huko. Nabii Ellen G. White anasema Mungu alimtangulia Ayubu, Eliya katika njia yake. Kumbuka, alipotembea kwa kanuni.
Amua kutembea kwa kanuni. Mungu akutangulie kwenye biashara yako, Mungu akutangulie kwa familia yako, Mungu akutangulie katika ugonjwa wako, Mungu akutangulie katika uzazi wako, Mungu akutangulie katika safari zako, kwa maana tumeamua kutembea kwa kanuni. Anayetembea kwa kanuni, Bwana anamtangulia mbele. Asiyetembea kwa kanuni anakuwa mbele, Bwana nyuma. Chagua asubuhi ya leo utembee kwa kanuni ili Bwana aongoze njia yako. Kuna aina 8 za kunguru Palestina, lakini kunguru aliyetumwa hapa anaitwa Oreb ama Raven. Huyu kunguru ana kilo 1.25, na huyu kunguru ana uwezo wa kubeba mkate paundi 1.3. Maana yake ili abebe mkate ambao Elia atashiba, Elia huyu aliyekuwa na kilo 135 na mtu mwenye kilo 135 anakula mkate kilo 1.5, na mikate mingi ya Palestina ilikuwa na kilo 1.5. Je, ni kunguru gani anayeweza kubeba mkate kilo 1.5 na nyama robo kilo? Watu wengi wanadhani alibeba kakipande kadogo na kanyama kadogo. Hapana, Elia asingeshiba. Na kama kunguru mmoja alipaswa kubeba hiki chakula kwa paundi 1.25 anayobeba mdomoni, alipaswa arudie tripu zaidi ya 20. Lakini Biblia inatuambia kunguru alienda mara moja na jioni mara moja. Ni kunguru gani huyo? Mzigo ulikuwa ni mzito kuliko kunguru mwenyewe. Hivyo huyu kunguru asingeweza peke yake kubeba hicho chakula. Mungu aliyefanya miujiza kwenye bahari ya Shamu, maji yakapasuka, aliyedondosha mana jangwani na kware, Mungu aliyetengeneza mikate na samaki, na ndiyo Mungu huyu huyu aliyemtuma malaika kwa umbo la kunguru. Kwa hiyo Biblia inataja kunguru, lakini kunguru huyu alikuwa ni mjumbe wa Bwana. Mungu mwenyewe ndiye aliyebeba chakula akaleta, maana ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Asubuhi ya leo, ikiwa kunguru hawezi kubeba limkate likubwa na nyama kubwa, lakini aliweza kubeba, yalikuwa ni maajabu. Una jambo gani kubwa linaloshindikana? Mungu ataagiza malaika wake walibebe. Je, ni familia? Atakubeba, atakubeba. Asubuhi ya leo Mungu akubebe, akubebe katika mbawa zake, akubebe kwa malaika zake, abebe tatizo lako aondoke nalo. Baada ya makambi haya ukawe huru. Ninamwomba Yesu anyanyue mizigo yako kama alivyonyanyua mkate wa Elia, ili ukawe huru na ukapate mahitaji yako. Ahabu alianza kumtafuta Elia. Hali ilikuwa mbaya. Pamoja na haya maonyo, Ahabu bado alikwenda kuomba miungu ya vichaka. Tunaomba mvua, tunaomba mvua, tunaomba mvua. Vichaka vikaanza kukauka, masanamu ya miungu yao yakaanza kuanguka. Wao badala ya kuungama dhambi, maana Elia alikwenda ili wafanye matengenezo, wao waliendelea kumtafuta Elia. Elia alienda kuongea vile ili wafanye matengenezo, wao wakaendelea kumtafuta Elia ili wamuue. Maonyo ya Bwana yanapotujia, je, tunachukia wanakwaya maana wanaimba nyimbo zinazotugusa? Je, tunachukia wachungaji wanaotoa mahubiri yenye maonyo yanayotaja dhambi zetu? Makambi yanapokuja ni wakati wa kufanya reformation, kuacha dhambi zetu zinazotuzingira. Ulikuwa utoi zaka, uanze kutoa zaka. Ulikuwa mzinzi, uache kuwa mzinzi. Ulikuwa muongo, Kuwa muongo, ulikuwa mlafi, uache kuwa mlafi. Ulikuwa heshimu viongozi, uanze kuheshimu viongozi. Ulikuwa mtunzi sabato, uanze kuitunza sabato. Ulikuwa unafanya anasa siku ya sabato, uache kufanya anasa. Ulikuwa ukifanya madhambi ya kila namna. Huu ni ujumbe wa matengenezo, na utakaposikia huu ujumbe, acha kuchukia, chukua hatua ya kufanya matengenezo. Usiwe kama Ahabu, kuwinda watumishi wa Mungu badala ya kufanya matengenezo. Lakini Ahabu alimtafuta Eliya. Kumbuka, kikosi kilichomtafuta Eliya kilikuwa ni kikosi cha makomando wapelelezi. Kinajua vichaka vyote vya Samaria, kinajua maficho na machimbo yote, kinajua kona zote ambazo mtu anaweza akajificha akapatikana. Kinajua. Hivyo kikosi hiki kikaenda kichaka hadi kichaka, kijito hadi kijito, lakini hawakumkamata Eliya, na alijificha maeneo yao. Hiki kichaka huwa kinafanya surveying maeneo mbalimbali, kwa walikwenda vichaka vyote, ili jeshi la watu katili walikwenda vichaka vyote, hawakumpata Eliya kwa sababu alitembea kwa kanuni. Aliyemwambia nenda Kericho kajifiche ni Yesu. Hivyo Yesu kwa sababu alimtangulia, alimwekea uvuli wake, asingeweza kukamatwa kirahisi. Lakini angekwenda kujificha sehemu nyingine, angekamatwa, maana Bwana hajamtangulia, maana hana ulinzi wa Yesu. Asubuhi ya leo, popote unapokwenda kwa kanuni anapokuagiza Bwana, unakuwa salama. Hautaogopa hatari ya kutishiwa kuuawa, hautaogopa hatari ya sumu, hautaogopa hatari ya ajali, hautaogopa hatari hata ya namna yoyote, maana Bwana amekuficha. Nami namuomba Bwana asubuhi ya leo, Bwana, utufiche katika mikono yako. Bwana, utufiche katika mikono yako yenye nguvu. Bwana, utushike kwa saburi yako. Bwana, utufiche, maana mwovu anatutafuta, anatutafuta atuangamize. Mwovu anatutafuta, anatafuta kwenye familia zetu. Mwovu anatutafuta, anatafuta kwa watoto wetu. Kama baba yuko sawa, mama ataingiliwa. Mama asipoingiliwa, watoto watavuta bangi, watakuwa makahaba, hawataenda kanisani. Shetani anatutafuta, biashara yako anaitafuta, ndio maana mtaji wako umeanguka. Anatutafuta. Shetani anakutafuta, ndio maana ibada kwako zimekoma. Shetani anatutafuta, shetani anatutafuta hata katika miradi yetu, katika nyumba zetu anatutafuta, akituongoza kunywa pombe na kutenda dhambi. Shetani anatutafuta. Biblia inasema joka akamkasirikia mwanamke, akaenda kufanya vita na wazao waliosalia, hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Eliya alikuwa ni uzao uliosalia anayeshika amri za Mungu na imani ya Yesu, akajificha kwa sababu ya usafi wake. Joka akaanza kumtafuta Eliya. Hata wewe kwa Mwadventista Msabato, kuhudhuria makambi, umetangaza vita ya kutafutwa, umetangaza vita ya kutafutwa, hauko salama, umetangaza vita ya kutafutwa. Kadri unapokuwa karibu na Yesu, umetangaza vita ya kutafutwa. Lakini kwa sababu tumekuwa Wakristo kwa kanuni ya mbingu na Yesu ndiye anayetuongoza, shetani atatutafuta, hatatupata ng'oo, maana tumefichwa. Watu wa Mungu, tumefichwa katika mikono ya Bwana. Wanaokutafuta, awe ni mkeo, awe ni mmeo, watoto wako, wa washiriki wenzako, hawatakupata, maana umefunikwa na mbawa za Yesu. Wakiwa makomando wanamtafuta Eliya, alikuwa Kericho akilindwa na malaika wenye upanga, kwa sababu aliamua kutembea kwa kanuni. Baba Mungu, ninapoendelea kuhubiri somo hili, shuka ukatumalizie kipengele kingine. Roho wako Mtakatifu asipungue katikati yetu. Tunaomba nguvu ya kusikia neno lako. Nipe nami nguvu ili nikamalize salama. Uwepo wako ukaonekane hapa katika jina la Yesu Kristo. Amina. Eliya akiwa pale Kericho, kwa sababu ya mvua ilikatika, Na Kericho ilikuwa inategemea mto Jordan. La haula. Kijito kikakauka. Kijito kikakauka. Kukawa hakuna maji. Kunguru akakatika, akawa aji. Na mimi niwaambie, Mungu ndiye aliyemtuma Elia akajificha Kericho. Mungu ndiye aliyemwambia nitaleta kunguru walete mkate na nyama. Kwa nini kijito kikakauka? Kwa nini kunguru akaacha kwenda? Je, si Mungu aliyesema akajifiche? Leo yuko wapi? Matatizo haya yanakuja. Mbona Elia alitembea kwa kanuni ya Bwana? Kwa nini kijito kikauke? Inawezekana hata wewe leo unajiuliza, kwa nini mume wangu amekufa? Kwa nini mke wangu amekufa? Kwa nini mtoto wangu amekufa? Na ninatoa zaka, namfanyia Mungu kazi. Kwa nini kijito kikauke? Ninaona watu ambao vijito vyao vya uchumi, vya kiroho, vya kimaisha vimekauka. Ngoja nikwambie, baada ya siku kupita miaka kama miwili, Elia alikuwa amekaa miaka miwili, kijito kikakauka. Huenda hata leo kazi yako unayotegemea imekauka. Huenda hata leo biashara yako unayotegemea imekauka. Huenda hata leo afya yako unayotegemea imekauka. Huenda hata leo miradi unayotegemea imekauka. Huenda hata leo mtaji unaotegemea imekauka. Kila jambo unalotegemea limekauka. Mumeo ameachishwa kazi. Mahali ambapo ulikuwa ukijipatia raha na furaha pamekauka. Comfort zone inaharibiwa. Comfort zone inaharibiwa. Elia alikuwa katika comfort zone ikaharibiwa, lakini Mungu, Elia akiwa anatafakari, neno la Bwana likaja likasema, ondoka uende wapi? Sarepta. Maana yake Mungu alitoa jawabu kwa Elia la ngapi? La pili. Sarepta na Kericho. Kericho, Elia alikuwa akilala nje, Sarepta anakwenda kulala ndani ya nyumba. Kericho, Elia alikuwa apikiwi chakula, Sarepta anaenda kupikiwa chakula. Kericho, Elia alikuwa akipigwa na baridi ya usiku, sikudhani kama hata alibeba blanketi. Sarepta anakwenda kujifunika blanketi ndani ya mama mjane. Kericho, Elia alikuwa analala juu ya mawe, juu ya pango. Sarepta alikuwa na kitanda cha kamba cha 3 kwa 6. Kericho alikuwa na hatari ya kuumwa na mbu usiku. Sarepta anaenda kulala kwenye neti. Kericho alikuwa na uwezo wa kuumwa na nge au nyoka. Sarepta ni nyumba ambayo nge na nyoka hawaingii. Kericho alikuwa ana usiku akilala anajigeuza, mbavu zinauma, huku anakwenda kulala sehemu iliyo nzuri. Kericho alikuwa hana mtu wa kumfariji wala kuongea naye. Sarepta anaenda kukutana na mwanamke mjane pamoja na mtoto wake ambao watakuwa ni faraja kwao. Kericho alikuwa akilia, analia mwenyewe, anaamka, analia mwenyewe, anaamka. Sarepta anaenda kupata mtu ambaye atamwambia, nabii, unalilia nini? Unalilia nini? Hebu tueleze una shida gani? Kericho ilikuwa akiumwa, hana mtu wa kwenda kutoa taarifa anaumwa. Sarepta ana hata mama ambaye ataenda kusema, jamani manesi, kuna mtu amezidiwa, leteni ambulance. Kwa hiyo kwa mazingira ya kawaida Kericho palikuwa padogo kimuonekano, palikuwa hapana hadhi kuliko kule alikokuwa anapelekwa. Maana yake Elia alikuwa anatolewa viwango vya kawaida, anapelekwa viwango vya juu. Lakini ili uende viwango vya juu, lazima Mungu aharibu kwanza comfort zone. Wangapi hivi wananielewa? Kuna watu hawanielewi. Ili uende viwango vya juu, lazima Mungu kwanza aharibu comfort zone, yani eneo unalolitegemea. Tai, ndege tai anapoanza kumfundisha mtoto wake, anaharibu kiota ili kimchomechome, na kikimchoma ili yule mtoto ajisikie hapa si kwangu, kisha ajifunze kuruka. Huyu tai anaharibu comfort zone ili mtoto wa tai aanze kuruka. Yusufu alikuwa salama, mwenye ulinzi nyumbani kwa baba yake anayelindwa. Mungu akamuondoa katika comfort zone, akampeleka kwa mikaka yake minyang'au, Ikamweka shimoni, ikamuuza. Lakini lengo la Mungu ilikuwa Yusufu aende juu, na ili aende juu lazima kwanza aharibu hapa anapopategemea, apaharibu kabisa hapa anapopategemea. Ayubu ili aende kuwa na mali mara mbili, anapopategemea kwanza pakaondoshwa ili aende viwango vingine. Asubuhi ya leo Elia akiwa anawaza, Mungu akamwambia nenda Sarepta, na unapotoka pale katika kijito cha Kericho kwenda Sarepta ni karibia kilomita 800, lakini Sarepta ndiko nyumbani kwao Ahabu alikozaliwa, nako huko majeshi hapo yanamtafuta Elia. Manake Mungu anampeleka tena sehemu ya hatari zaidi, nyumbani kwa Ahabu. Lakini Mungu kwa nini ampeleke kule? Ili anapoenda kwenda viwango vya juu apite katika hatari. Na ilibidi Elia atembee zaidi ya siku 7 kwenye milima na mabonde, jua ni kali na njaa, bila maji, kwenye milima na mabonde yote hii anaenda ili aende viwango vya juu. Ilimbidi atoke akiwa na maumivu, akiwa anatembea na njaa, ili tu kutoka hapa alipokuwa anapategemea pameharibiwa, aende viwango vya juu. Na asubuhi ya leo wewe ni kama Elia, ulichokuwa unakitegemea kimekauka, maisha yako ya kiroho yamekauka, uchumi wako umekauka, vimekaushwa na Mwenyezi Mungu anakuandaa. Vimekaushwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu anakuandaa kwenda viwango vingine. Asubuhi ya leo jiandae kwenda viwango vingine. Sehemu unayoitegemea inaharibiwa ili uende viwango vingine. Ninampenda sana yule jamaa aliimba, hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, ndoto yangu sio kuwa mfugaji mdogo mdogo, naenda viwango vingine. Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, ndoto yangu sio kuwa mfanya biashara mdogo mdogo, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Kuwa mhubiri mdogo mdogo na mwanakwaya mdogo mdogo sio ndoto zetu. Ndoto zetu ni viwango vingine. Twaenda viwango vingine, twaenda viwango vingine. Kukaa bila mchumba sio ndoto yako wewe, tafuta kwenda viwango vingine. Naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Kufeli darasani sio ndoto yangu, ndoto yangu ni kwenda viwango vingine. Tunakwenda viwango vingine vya kiroho, tunakwenda viwango vingine vya uchumi, tunakwenda viwango vingine vya maisha, tunakwenda viwango vingine vya kununua magari mapya, tunakwenda viwango vingine vya kununua mashamba makubwa, tunakwenda viwango vingine vya kuwa na akili darasani, tunakwenda viwango vingine vya kuwa na PhD, degree na masters, tunakwenda viwango vingine vya kumshinda shetani. Tusimame. Ni sikukuu, siku Bwana kwaya, sikukuu, sikukuu, kimbia dhambi zangu kukeshana kuomba tu, ananiongoza mbingu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama.
Tutainamisha nyuso zetu, alafu tutafumba macho yetu, alafu tutasikia ombi kutoka hapa mbinguni, na wewe zungumza na Mungu ndani ya moyo wako. Sema naye kwa ajili ya ujumbe huu wa mchana. Na tuombe sasa. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, uhimidiwe milele na wewe uinuliwe juu na juu na juu. Hapana Mungu mwingine mbinguni na duniani isipokuwa wewe. Na katika makambi ya Baba wa mbinguni, jina lako limetajwa, linatangazwa. Watu wako wanaposikia maneno yako, wapatie muda wa kutafakari ukuu wako. Baba, mchana wa leo maneno makubwa yamezungumzwa kwamba una njia nyingi, wakati shetani na majeshi yake yakitafuta watu wako, bado wewe una ajenda ya kuwaokoa watu wako. Tunakualika Kristo chini ya neema yako, tunakualika mchana wa leo ya kwamba watu wako wamesikia neno lako, habari zako ni kubwa nazo zinatisha, na kwa ajili ya Baba wa mbinguni tumeyatoa maisha yetu, tumemachi kuja mbele zako, tumesogea hatua moja, kila mmoja anatafakari juu ya moyo wake. Baba wa mbinguni anaamua kusimama mbele zako kusalimisha maisha yake. Tazama Baba, watu wako wamesalimisha maisha yako. Sasa katika mchana wa leo ninatangaza ya kwamba pamekuwako na amani Tarime kwa ajili ya neno lako. Pamekuwako katika Tarime na nafasi nyingine kupitia neno lako. Pamekuwako na uponyaji wa maradhi yaliyoshindikana kupitia neno lako. Pamekuwako na yote yawezekanayo, maana umetangaza pamekuwa na sikukuu kubwa hii ya makambi. Watu wako wanapotafakari maneno haya mchana huu, hebu mpe nafasi kila mmoja anapotafakari akafanye maamuzi ya dhati. Baba, ziko dhambi katika maisha yetu zimetulemea, zimetushinda maisha yote. Tumewaza habari ya zinaa siku zote, tumewaza na kukata tamaa, Mungu wa mbinguni. Tumewaza habari ya uchawi, uchawi ambao umekaa miongoni mwetu. Baba wa mbinguni, unapotafakari na kuona mahali hapa, okoa kila roho iliyoamua kusimama katika mchana wa leo. Hata wale Baba wa mbinguni ambao hawaoni nafasi, mkono wako uwe juu yao. Ninakualika katika mchana wa leo, kila mmoja aondoka akiwa na furaha, maana amekutana na wewe uso uso kwa uso kupitia neno lako. Alafu tunamwombea mtumishi wako Pastor Lumbe, amehubiri maneno makubwa ambayo wewe mwenyewe umeyaweka katika kinywa chake na kwamba asiweze kuyaacha. Tunaomba neno lako likawe nguvu ya uponyaji na likawe nguvu ya faraja kwa watu wako. Watu wako mchana huu wanapoketi wakiuona uso wako katika mioyo yao, kila mmoja akatiwe moyo. Imetosha Baba, acha watu wako wakapumzike. Hivi ndivyo ninavyoomba kwa imani katika jina la Yesu, amen.